Ni siku nyingine tena ya mwendelezo wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo leo imefanyika ndani ya kata ya Kilimani mkoani Dodoma, ikiongozwa na katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya Dodoma mjini Comrade Steven Mwanga, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi wa siku hiyo ya leo. Amewaomba wananchi wa kata hiyo kumwamini mgombea ubunge ndani ya wilaya ya Dodoma mjini, kumpa kura za ndio, huku akiwaomba kumchagua Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kiti cha urais ili akafanye makubwa ndani ya jiji la Dodoma.
Mimi sikuwa najua kati ya wao mgombea atakuwa nani, kwa sababu wote 38 wazuri na wale 8 wote walikuwa wazuri. Ndugu zangu, kazi nzuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan aliyotufanyia, alituletea zawadi ya Paskali Nyasi Chinyere. Chinyere oye! Chinyere huyu amekuwa mtumishi wa Ikulu kwa rais miaka mingi, ataisema yeye mwenyewe. Ndugu zangu, nataka niwaambie, kazi ya uwakilishi bungeni sio kwenda kufunga kilemba. Kazi ya uwakilishi bungeni sio kwenda kucheza sengeli. Kazi ya uwakilishi tunawatuma wakatafute pesa. Wangapi wako tayari kumtuma Chinyere? Maana yake ukikosea unatuma mtu asiyejulikana. Rais wetu ndio alikuwa mwenyekiti wa kikao kinachoteua wagombea kila eneo. Aliwaangalia 38, aliwaangalia 8, akasema Chinyere nenda. Maana umetokea Ikulu, wewe ulikuwa unajua unapata wapi fedha, uchungu wa kutunza fedha unaujua wewe. Chinyere akateuliwa, Chinyere anajulikana. Sisi kwa hiyo nina imani ya kwamba Watanzania wote tunaoishi jimbo la mjini, tarehe 29 mwezi ujao wote tutampa kura Chinyere. La mwisho ndugu yangu, ndugu zangu, la mwisho kwa Mheshimiwa Chinyere. Ndugu zangu, ikifika tarehe hiyo wala msibabaike. Kama nilivyosema, watakuja huku. Na nyinyi waambieni sisi sio wa zamani, sisi wa sasa, sisi wa Mama Samia.
Mbali na hilo, amewaomba wanakata ya Kilimani kumwamini diwani wa kata hiyo Musa Mkunda ili wakafanye kazi ya pamoja kuleta maendeleo ndani ya kata hiyo.
Watatu, ndugu zangu, safari hii uchujaji wa wagombea udiwani ulikwenda mpaka mikononi mwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakuna mahali ambapo tuliteua sisi tukaleta. Uteuzi ulifanyika juu. Rais Samia alitaka kujua wale ambao atawapa dhamana kusimamia fedha zetu kwenye makao makuu ya nchi. Musa Mkunda njoo hapa. Huyu Musa Mkunda
Diwani tunaye, diwani tunaye, diwani tunaye, kata ya Kilimani.
CCM oye! Mnamuona? Mnamuona kijana? Faili lake lilishikwa na Rais Samia, sio? Wangapi watampa kura? Nataka niwaambie na niwahakikishie, Mkunda anaaminika kwa sababu faili liliguswa pale na mwenyekiti wetu wa chama. Ndugu zangu, kazi ya kutuma watu kwenda kutafuta fedha sio kazi ya masiara. Ninajua na ninawajua watu wa Chinyoyo wote. Ili nataka niliseme kwa dhati, Mkunda kapita bila kupingwa hapa. Uongo kweli? Tarehe 29, tarehe 29 kuna ndio na hapana. Na waombeni safari hii ndugu zangu wana Kilimani, mimi na nyinyi tuhakikishe Mkunda anapata kura nyingi, tusiende tena kuharibu kura zetu. Maana yake tukifika tunatafuta kwenye ndio kwa Mkunda, ndio kwa kijani, tunampeleka halmashauri.
Hata hivyo, diwani wa kata hiyo Musa Mkunda amesema kuwa kama wanakilimani watamwamini na kumpa kura za ndio, atahakikisha anakwenda kutatua kero za wananchi akiwa kama msaidizi kuanzia kumwakilisha rais mpaka mbunge, kuhakikisha kuwa miundombinu ya kata hiyo inakamilika na kuondoa kero kwa wananchi.
Kwa dakika hii moja ningeomba walau kidogo tu Mheshimiwa Chinyere ambaye utakuja baada ya hapa, hawa wana hadhara hii iliyoko mbele yako Inaamini na imekubali kwamba itakupa kura za ndio. Uongo kweli? Ninayo machache Mheshimiwa mbunge, ambayo naamini utakwenda kuwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na utakwenda kufanya kazi ya maendeleo kwenye kata zetu zote ikiwemo kata ya Kilimani. Kata ya Kilimani inazo changamoto, lakini siwezi kuzisema zote kwa dakika chache, naomba niziseme walau hata moja au mbili. Kata ya Kilimani ina mitaa minne na changamoto hizo hazipungui 8. Lakini kati ya hizo kubwa kuna mtaa mmoja unaitwa Chinyoyo ukifuatiwa kiasi na Image pamoja na mitaa mingine kidogo, lakini changamoto kubwa ni mtaa wa Chinyoyo kwenye kata hii ni miundombinu. Mheshimiwa, mambo mengine tunaweza tukasema tunakwenda nayo taratibu taratibu, ila swala la miundombinu nitaomba mimi na wewe twende nalo miguu miwili na mikono miwili pale inapohitajika kuwezekana lifanyike. Nitaomba nikusumbue na popote nitakapokunong'oneza juu ya swala la miundombinu ya kata ya Kilimani hasa mtaa wa Chinyoyo, naomba usijisukule. Yaani usiseme Nyamale, yaani nitaomba unisikilize na hatimaye tutatue. Mheshimiwa mbunge, zipo changamoto zingine zikiwemo za miundombinu mingine, kwa mfano miundombinu ya maji taka na vitu vingine. Hayo mengi tutazidi kuongea na wenzangu, lakini nitazidi kushirikisha pindi nitakapopata nafasi ya mimi na wewe, ili tuende tukafanye nini, tukayatatue. Wananchi tunaomba mtuamini, kuanzia Mama Samia wa kuja Pascal Chinyele na Musa Mkunda ambaye niko hapa. Tarehe 29 tuna kazi moja tu, hatusikilizi longolongo zingine. Kama alivyosema mgeni rasmi, tunachokwenda sisi ni kutiki tiki tatu. Ya kwanza tiki ya Mama Samia, msiiache. Ya pili tiki ya, na ya tatu mnakwenda kumalizia tiki ya kijana wenu Musa Mkunda.
Kwa upande wake Pascal Chinyele ambaye ndiye mgombea ubunge ndani ya jimbo la Dodoma mjini amewaomba wanakata ya Kilimani kumpa kura za ndio kuanzia ngazi ya rais mpaka diwani ili akahakikishe kuwa suala la elimu linapewa kipaumbele na kutuma salamu kwa mtu anayetaka kukwamisha ujenzi wa shule ya sekondari Kilimani kuondoka ndani ya eneo hilo ili kupisha ujenzi wa shule hiyo kuanza.
Nilishaambiwa kwamba kuna changamoto, na mimi ndugu zangu nikwambieni, huwa si mtu wa kusikia jambo na kuanza kulitolea maelezo. Ninaona kwamba ni lazima nione ndio niweze kusema. CCM hoye! Kilimani safi! Samia! Samia! Oktoba je? Oktoba je? Ndugu zangu, wakati ninajiandaa kuja, nilipita kuiona shule ya msingi ambayo imejengwa ya madarasa mawili. Nimeiona shule madarasa manne nimeyaona, na pia nimeona eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya sekondari ya Kilimani, sekondari ya kata. Nimeliona hilo eneo. Ndugu zangu, nimedokezwa tu kwamba kuna sintofahamu fulani katika kile kiwanja. Ndugu zangu, ninaomba mpatie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kura zote, yaani ziwe za kishindo, lakini zote. Ndugu zangu wa Kilimani, tarehe 29 Oktoba wote mtoke mkapige kura kumpa Mheshimiwa Rais kura zake. Na mimi mtumishi wenu nisiyestahili, na mimi naomba mnichague kwa kura zote. Na pia mdogo wangu Mkunda, mpeni kura zote. Mpeni kura zote ndugu zanguni. Eneo la shule lililotengwa kwa ajili ya shule ya watoto wa sekondari wa Kilimani wasome. Tutaenda kuona master plan ya jiji la Dodoma tuweze kujua hii shule, yani matumizi ya hili eneo kweli ni ya shule. Kama ni ya shule, hiyo shule itajengwa. Na kama kuna yeyote ambaye amejaribu kusogea lile eneo kwa namna ambayo si sahihi, ajiandae kupisha eneo la shule kwa ajili ya watoto wetu. Hatuwezi hata siku moja watoto wetu wanahangaika kuvuka barabara wanakwenda Wera Secondary School na maeneo mengine wakati eneo limetengwa. Ndugu zangu ambao wamejaribu kutemba lile eneo, tafadhali naomba mwachie eneo kwa ajili ya hawa watoto. Tuonee huruma watoto maskini.
Suala la kituo cha afya likapewa kipaumbele, huku suala la maji taka akiahidi kutatua mapema ili wananchi waweze kuishi kwa amani, huku akiwataka watendaji wa kata hiyo Kuwapa huduma bora wananchi bila kuwabagua.
Tuna changamoto ya huduma za afya ndugu zanguni, hatuna hospitali. Wamama wajawazito wanalazimika kwenda kwenye vituo vingine nje ya hapa Kilimani. Ndugu zangu, ninachoweza kusema kwa sasa, tutajadiliana na wenzetu wadau wa jiji la Dodoma kuiomba serikali itupatie kituo cha afya ambacho kitahudumia kata za jirani ikiwemo Kikuyu Kusini na kata nyingine jirani, tupate walau kituo kimoja kikubwa ambacho kinaweza kuhudumia wananchi, ili walau akina mama wajawazito waweze kujifungua na hata yale magonjwa ya kawaida wananchi waweze kupata matibabu katika hali ya urahisi. Ndugu zangu, mwisho kabisa naomba niwaombe watendaji wa mitaa minne iliyoko hapa Kilimani. Ndugu zangu, ninazo taarifa kwamba watendaji wamekuwa wakiwabugudhi wananchi pale wanapotaka huduma. Watendaji wamekuwa wakidai malipo kwa huduma za kawaida za wananchi. Unakuta mwananchi mtoto wake, jirani yake amekamatwa na polisi kwa sababu moja ama nyingine, anapoenda kudai barua ya utambulisho mpaka atoe chochote. Ndugu zangu, hii si haki. Na waomba ndugu zangu watendaji, kama kweli hilo lipo, naomba sana sana tuonee huruma hawa wananchi, tuwaonee huruma wenzetu. Mbona mishahara tunapata? Mbona tupate mishahara? Naomba sana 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 tuwaache Watanzania, hasa watu wa kipato cha chini, na wenyewe waweze kufaidi matunda ya uhuru wa nchi yao. Tusiwaumize ndugu zetu ambao kwa kweli wana haki ya kupata huduma za hawa watendaji serikali za mitaa. Watendaji mmechaguliwa ama mmeajiriwa kwa ajili ya shughuli moja tu ya kutoa huduma bora kwa wananchi.
Peter Obogo wa Asheri Media.